Tunaomba muendelee kuhabarisha umma. Kuna mifuko mbalimbali ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo maeneo kama ya kwetu ambayo yameathirika moja kwa moja na madhara na madhila ya mabadiliko ya tabia nchi, tunaweza pia tukafaidika na mifuko hiyo ili kuweza kuwasaidia maeneo ambayo yanaathirika. Lakini pia tumeona athari ya mabadiliko ya tabia nchi, mbali na maji chumvi kuingia katika maeneo ya ardhi, hata kilimo kinakuwa kigumu. Lakini tumeona vimbunga. Juzi tulikuwa tuna kimbunga Hidaya, lakini naambiwa sasa hivi kuna kimbunga Ayali. Sasa yote hayo ndio madhila haya ya mabadiliko ya tabia nchi. Pamoja na kwamba nchi zilizoendelea zina mchango mkubwa sana katika kuleta mabadiliko ya tabia, kuchangia mabadiliko ya tabia nchi na madhara mazima, sio tu katika shughuli zao za viwanda, lakini pia hata katika vita mbalimbali vinavyoendelea. Tumeona mabomu mbalimbali yanavyopigwa yana athari kubwa sana. Lakini vile vile tunaona jinsi ambavyo sisi wenyewe pia katika mchango wetu japo ni kidogo, lakini na sisi madhara tunayoyapata, ukataji wa miti ovyo, uchomaji wa mkaa na kuni. Na hivyo nachukua fursa hii pia kwa niaba ya mkoa na sisi sote tuendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli yeye ni champion namba 1 katika masuala mazima ya mazingira, na hata tumeona sasa hivi amekuwa ni champion wa nishati safi kwa ajili ya kupikia. Juzi alienda kuongoza kikao cha katika ngazi ya dunia, alianza na level ya Afrika, lakini akaongoza katika kuona jinsi gani Afrika na sisi kama Tanzania malengo yetu ni kwamba ifikapo 2030 basi angalau 80% ya wananchi wetu na hususan wakina mama waweze kutumia majiko safi na salama. Lakini vile vile tunaona changamoto hizi mbali na ukataji huu wa miti ambao unaleta madhara, mvua zinakuwa hazitabiriki, malisho, maeneo ya malisho yanakuwa ni ngumu, watu wanahama. Sasa hivi tuna changamoto kubwa ya wahamiaji kutoka maeneo mbalimbali ya Manyara na maeneo mengine, wakija katika maeneo ya misitu ya hifadhi. Wanafika kule na mifugo, wanaanza shughuli za kibinadamu katika maeneo ambayo yamelindwa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo na sisi tutaomba sana wanahabari kwamba katika yale maeneo ambayo yamehifadhiwa, kama serikali maelekezo ni kwamba itabidi watu waliovamia katika msitu waondoke. Tuna eneo ambalo kuna wananchi 700 wamevamia katika eneo la ekari 17,000. Wamo mle ndani, hakuna jeshi la polisi, hakuna polisi kata, hakuna balozi, hakuna mwenyekiti, wanaendesha maisha yao kwa hali hiyo. Sasa kwa hali kama hiyo, kwa nchi yoyote huwezi ukaachia hali kama hiyo kaendelea. Kwanza sio salama, huwezi ukajua kuna maharamia watu gani wataingia mule ndani, huwezi ukajua kuna labda pambali na kuishi kuna kilimo labda cha bangi na mambo mbalimbali. Kwa hivyo kama mkoa tutaendesha operation ya kuweza kuwapa taarifa, makusudio ya kuweza kuwatoa. Tayari wanajua mara ya tatu na mara ya pili, lakini tutaendelea kutoa taarifa, na safari hii kwa hakika itabidi tuweze kuwatoa na kurudisha shughuli zile katika hali ya uhifadhi, uhifadhi wenye tija. Na uzuri wa siku hizi kuna katika pamoja na mabadiliko ya tabia nchi pia kuna faida inayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sababu sasa ukiwa na msitu umeuhifadhi, una biashara ya hewa ya ukaa. Yale maeneo yatalindwa, wananchi watanufaika kwa kuwa na msitu ulio shamiri, sio tu kwa kuweka mizinga yao, lakini vile vile watauza hewa ya ukaa. Fedha ni nyingi. Ukiangalia wenzetu ambao wameshaanza katika, nadhani katika halmashauri ambayo ilianza ya kwanza ni halmashauri ya Tanganyika. Kwa mwaka ni vijiji 11 vimeingia katika mpango na ndani ya kata moja, lakini kwa mwaka wanapata kama mwaka huu ulioisha wa fedha Juni, maanake wamekabidhi hundi kwenye mwezi wa 5, Wamepata bilioni 12 vijiji 11 ndani ya kata na wala sio halmashauri, kwa ajili tu ya uhifadhi wa misitu hiyo na ambayo imeingizwa katika hewa, biashara ya hewa ya ukaa. Bado tuna changamoto kubwa, lakini pia tuendelee kutoa elimu. Ndugu zangu, mada hii ya mabadiliko ya tabia nchi ni mada ambayo haipendwi sana, sio mada ambayo inavutia kwa jamii, ni kitu cha kawaida. Mkizungumzia mambo mengine ya kisiasa, mpira, ni rahisi jamii kuvutika. Kwa hivyo mnaingia katika eneo ambalo sio sana linapendwa na watu wengi, lakini najua kila mara mkiendelea kulisema kwenye vyombo vya habari, mkiandika katika mablogu yenu na katika magazeti, wananchi wataendelea kufahamu, kuelewa umuhimu wake na jinsi faida zake na kwa nini tunalizungumzia mwaka hadi mwaka, na jinsi ambavyo tunaweza kama nchi basi tukaona kama mwaka huu tumeona mabadiliko ya tabia nchi. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ameendelea kufanya mambo mengi ambayo yanatusaidia katika sekta zote. Hivi sasa tunapozungumza mabadiliko ya tabia nchi, Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya wizara yetu ya kilimo. Sasa hivi kuna vifaa vya kupima afya ya udongo. Tunaambiwa kule Maramba ndio walianzisha kilimo cha kokoa. Kikatoka kokoa, kikatoka Maramba Tanga, kikaenda kikakua huko Mbeya, na wenzetu sasa hivi wanauza karibu kilo moja sio 8,000 na zaidi. Nilikuwa kule nawauliza makamanda JKT pale, vipi kokoa mbona hatulimi tena? Nasema udongo umebadilika. Sasa tuna vipimo, tuna mashine rasmi Mheshimiwa Rais ametoa kwa ajili ya kupima afya ya udongo. Tutajua wapi inaweza kalimwa nini, na kama zamani tulikuwa tunalima tukasema basi tutaangalia ni virutubisho gani tuweke, aina gani ya mbolea tuweke ili tuweze kulima mazao ambayo tulikuwa tunalima zamani. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Wanahabari oye! Niseme tu kwamba wakati naangalia kauli mbiu nikaona uandishi wa habari na changamoto za mazingira. Nikawa nauliza kwani wote ni waandishi wa habari? Lakini nilipokuwa na tafakari nikasema lazima wote watakuwa ni waandishi wa habari. Hata mpiga picha ana text anaiandika. Anaweza kaeka tu picha ikajieleza kama ya kipanya, lakini mara nyingi picha nyingi zitakuwa zinaandikwa. Atakayekuwa kwenye uandishi utangazaji lazima kuna text ataiandika. Kwa hivyo kwa ujumla, kwa kweli nikasema kauli mbiu imeshika na imechukua uhalisia katika uandishi wetu wa habari. Kwa hivyo niwapongeze sana kwa ubunifu huu wa kauli mbiu hii. Lakini pia niseme tu kwamba tunaomba sana wakati wa kuzungumzia masuala haya mabadiliko ya tabia nchi, mtusaidie sana katika program ambazo Mheshimiwa Rais anaziangazia na ambazo anatoa msukumo mkubwa, hasa hii ya BBT,